Hello guys, hello my good people. It is Dmk Favoured here. Hope mko poa. Karibuni sana. It's another wonderful time guys. Nimekuja hapa hivi guys because there is this trending story that I want to introduce to you guys. Na ni story ambayo imekuwa bwana na iko na huzuni kidogo, wacha tu niseme hivyo. But tukiangalia pia ndani kabisa iko na mambo mengi ambayo pia imeweza kubeba. There is this guy ambaye mi najua nyinyi wote mnamjua because this guy kuna wakati alitrend. Kuna wakati alitrend, anaitwa Henry Desagu. Henry Desagu ni jamaa ambaye najua kila mtu anamjua hapa hivi. This guy amekuwa pale kwa social media na ni comedian pia. Na this guy alitrend wakati mmoja pale hivyo, wakati accident ilikuwa imefanyika mahali hapo hivyo. So kuna vile alikuwa anazungumza Kikuyu pale, anajaribu kuzungumza Kiswahili Kikuyu hapo hivyo, yani anachanganya maneno pale hivyo, lakini akaweza kujulikana kabisa kabisa kabisa. So this guy Henry Desagu kuna yale mambo ambayo labda amekuwa akipitia because this guy recently, ukiangalia vizuri sana picha zake za hivi karibuni utakuja kuona kwamba there is a very big difference na picha zake za kitambo. This guy amekuwa amechange kabisa. It is like something like depression ambayo imekuwa ikimkimbiza pale hivyo, whereby we can't tell exactly what is eating him. Hatuwezi sema exactly chenye kinamuuma pale, lakini kuna depression ambayo this guy anaonekana ako nayo, na kuna hizi picha ambazo zimeweza kutokea zimetrend kila mahali pale kwa Facebook, ukiingia utaziona zimeweza kutrend kila mahali that huyu jamaa akiwa kwa gari mahali akiwa something like it, sema ilikuwa ni kama kusinzia kidogo, amekaa hivi pale kwenye gari, inaonekana jamaa akiwa na stress, ako depressed somehow, whereby hatujui ni kitu gani ambacho kimekuwa kikikula huyu jamaa, hatujui ni mambo gani ambayo amekuwa akisumbua huyu jamaa pale hivyo. Na sasa Wakenya wengi wameweza kujitokezea na some of them are asking themselves questions ya kwamba what is wrong with this guy Henry Desagu? Hatukuwa tunamjua akiwa hivi, but sasa amebadilika, amechange, mambo imekuwa vile ilivyo saizi. Hatujui ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimuuma ama kinamkimbiza mbio pale, na watu wengi wameshindwa vile mambo ilivyo pale. Na guys, let me tell you something. Unajua maisha ya macelebs bana inakuanga ngumu. Maisha ya maceleb inakuanga ngumu sana. Cause unapata mtu anaweza kuwa anaumia ndani but watu huku nje wanasema ai, this guy bana si anaendelea bana, huyu ni celeb, huyu ako na do, vitu kama hizo. Na hakuna kitu inakuanga ngumu kama celeb, maisha ya celeb. Juu kila mtu akikuona kwa barabara kama wewe ni celeb, yeye anaona wewe uko na pesa. Akikuona mahali ukipita mahali anaona huyu jamaa ako na do. Cause ni celeb. Lakini hawajui the kind of life these people are going through. Hawajui the kind of stress hao watu wanakuanga nayo. Cause huyu mtu lazima atokee kwenda kutafuta content. Huyu mtu lazima achomoke, akuwe nje, aweke content pale, ndio at least hii content pia atakuwa anapata kakitu pale. Unaona? Na si kusema ya kwamba these people are being paid. Unajua watu wengi wanasemanga maceleb wanakuanga ni watu wenye wako na pesa nyingi sana, lakini hawajui zile mashida zenye maceleb wanapitianga by the way. Maceleb si pesa wanakuanga nazo, ni jina. Mtu unaona huyu mtu ako na jina kubwa, lakini si ati ni pesa ziko, ni kujituma tu kama watu wale wengine wa kawaida. Ni kujituma ndio uweze kufikia ile kitu ambayo unataka, lazima ujitume. So celeb, wewe example, wewe ukitoka ukienda kufanya kazi yako pale nje, pia celeb anakuanga the same same, yeye anatoka anaenda na hustle pale nje. Despite jina yake kuonekana ama kujulikana kabisa, kuna mambo pia ambazo zinamfinya kama wewe vile zinakufinya kawaida pale, but watu wengi hawajuangi kitu kama hiyo. Wakiona celeb mahali wanasema guy, huyu mtu ako na do, ai, huyu mtu ai, wachana na yeye. Even some celebs tunajaribu kufake, unajaribu kufake tu ya maisha yako tu pale, you try to fake your life pale hivyo nje, ndio at least watu wasione hey, huyu jamaa bwana, ai, ni celeb lakini amejifinyilia aje. But maselebu anakuanga na shida. So let's get back to the main topic. This guy Desagu ambaye ni celeb, ambaye ni jamaa ambaye anajulikana kabisa, amekuwa depressed na sasa imefika kiwango ya kwamba this guy inafaa aende aangaliwe, apelekwe for check up because si kawaida, si kawaida hata kidogo. But there is this guy ambaye ameweza kujitokezea. Kuna huyu jamaa ambaye ameweza kujitokezea Na ni jamaa ambaye ako roho safi kabisa. Watu wengi walikuwa wanamchukia bwana, watu wengi walikuwa wanachukia huyu jamaa, lakini kuna kitu ndani yake ambacho watu wengi hawana. Unajua ni kuongea ukweli, hmm? Kuna kitu ambacho yeye ako nacho watu wengi hawana, na kuna wakati tulikuwa tumemwona akifanya mahali kitu cha muhimu sana, alisurprise comedian fulani mahali ambaye ni wa area yake, anaitwa Dada Sara. So this guy ni MP wa Gatundu North, anaitwa Kururia ama Elijah Njoroge. Hmm? Anaitwa Elijah Njoroge, ni MP wa Gatundu North. Sasa huyu Elijah Njoroge ameweza kusimama na Henry Desagu wakati aliona situation ama aliona ile picha ya Henry Desagu akiwa kwa gari akijaribu kusinzia akiwa hali ambayo sio nzuri. This guy alisimama imara na kusema kwamba I'm going to stand with my brother Desagu, lazima niweze kuchanga shilingi milioni 1 jamaa aende for check up. That is what Elijah Njoroge, MP for Gatundu North, aliweza kusema na akapitisha akasema kwamba I'm going to do that, lazima nitafute milioni 1 ya kuweza kupeleka huyu jamaa kwa hospitali. And so far nimeona this guy ameendelea sana cause nimeangalia kwa zile kuchanga changa zenye zimechanga changwa, unasikia Samidoh ametoa kama 50,000, sijui nani mwingine ametoa kama 100,000, and so far najua ako na around 700,000 zile pesa zenye zimepatikana ili Desagu aweze kushughulikiwa. Na nashukuru sana kwa sababu so many Kenyans out there wameweza ku chip in kukuja kusaidia hii mambo kwa sababu ya Desagu. And I hope all shall be well. So this guy is going through a lot. MP for Gatundu North, Elijah Njoroge Kururia, God bless you so much. You are a very great man. You are a very great man. Hmm? Hiyo kiti yako si ya bure. Na those people who have been insulting you, sasa at least wanaona matunda yako kutoka kwako, sasa ile uzuri yenye uko nayo ndani, cause that hiyo kitu yenye umekuwa ukifanyia watu si kitu kidogo. Hmm? You surprised Dada Sara wakati alikutaja mahali kwa kazi mzuri ambayo unafanya, na tukaona kweli pia wewe unafanya kazi nzuri, kwa sababu baada ya Dada Sara kusema hivyo, wewe haukumwachilia, you did what is right, ukakuja mpaka ukamsurprise, ulimpatia 1 million. Imagine. Hmm? Unachangiwa 1 million unapewa. MP Kururia, Mungu akubariki tu kabisa kabisa kabisa. I know that Desagu, Henry Desagu's life is going to change. Kenyans pia tuombee huyu jamaa bana, tuombee huyu Henry Desagu kwa sababu maisha yake haiko sawa vile, na this guy ako depressed bana, ako depressed. Ni vile tu hatuwezi jua nini anafanya kwa depressed eh? But kwa maisha ya mtu kuna zile challenges zenye mtu anapitianga, by the way, zile ambazo ni ngumu tu kabisa, whereby mimi nikiwa hapa siwezi nikajua chenye unapitia na huyu mwingine akiwa pale siwezi nikajua, hawezi akajua chenye mimi napitia. Mimi wanaweza kuwa wananiona DMK yako hapa hivi, oh, anatuleteanga ma news, anatuletea sijui magossips, vitu kama hizo, Ma updates, vitu kama hizo, lakini they don't know what DMK is going through. Hmm? Mimi mwenyewe na Mungu wangu ndio najua, na kwa sababu sisi wanaume hatutakangi kuongea, I will keep quiet. Nitakuwa na fight my own depression nikiwa tu nimenyamazia mimi mwenyewe, but sasa inafikanga mahali sasa yenyewe inaanza kujilipua, inaanza kujilipua. Je, unaonekana kuna vile umefinyiliwa, hmm? Sasa vile Desagu ako saizi ni jamaa ambaye anaonekana kweli this guy amefinyika tu kabisa. Ile state yenye yako na vile alikuanga kitambo is not the same. There is a very big difference ya venye yako saizi na vile alikuanga. Hata ukiangalia health yake kuna vile imefinyika tu kabisa. Hmm? Kuna vile imefinyika tu kabisa. So let's pray for this guy. Let's pray for this guy. Desagu, Henry Desagu. Huyu jamaa amekuwa akituchekesha pale hivyo kwa media. Ukiingia pale TikTok, ukiingia pale Facebook, pale yani jamaa amekuwa tu active tu kabisa, amekuwa akituchekesha tu kabisa. Why not? Mbona tusisimame na yeye wakati huu ambaye anaonekana akiwa depressed? Hmm? Maisha ya celeb. Guys, maisha ya celeb inakuanga challenging. Tuombeange maceleb bwana. Ukiwa pale ombea celeb. Akikuletea content pale, muombee Mungu ampatie maisha marefu, Mungu ampatie kitu ya kukula, Mungu ampatie kitu ya kumsustain, vitu kama hizo, hmm? Ili mambo mengi zidi kukuja, naye God atatubless tu kabisa, cause watu huku nje tunapitia mambo mengi tu kabisa, mambo mengi na mazito kabisa, alafu wanaume hatujiongeangi, tunaogopanga kuchekelewa. Ah, nitamwambia shida zangu aanze kunichekelea huyu, nitamwambia shida zangu aenda iweke pale nje ni kama topic, hmm?
Wasee nikipita mahali penye wasee wako watakuwa wananiambia, "Hi DMK, kumbe wewe unapitianga katika hii hali, na vile tunajuanga wewe uko na tu hii, na vile tunajuanga wewe unakuanga msee mwenye ameinuka," vitu kama hizo. So that is the problem with we men. That is what we are going through out here. You are depressed, and because you don't want other people to laugh at you, you will keep that secret for you alone and alone and alone. Hmm? Hautaweza kuitoa nje. Kwa sababu tunaombaga wanawake, madem, muombeange pia wanaume. Guys, let's pray for Henry Desagu and other people out, other celebs out there that are going through hardships, eh? Depression, Ma stress, we call it a stressful life. And all shall be well. Before we leave this channel, make sure you like, comment, and subscribe to this YouTube channel. And don't forget to ring the notification bell so that each and every time we upload another video, you'll be the first person to watch our video. We love you so much. Love you, love you, love you. God bless you so much.